Nimeajiriwa sehemu mbalimbali katika mashirika tofauti tofauti kama Barrick North Mara, Barrick Bulyanhulu na Barrick Buzwagi. Pia tupo katika kampuni kubwa sana ya Buckreef ambayo ni Stamigold, na tunajikita zaidi katika maeneo tofauti tofauti mpaka maeneo ya nyumbani. Kwa kazi yangu mimi ni safety manager, nalinda sana afya za wafanyakazi wetu, na sio afya za wafanyakazi wetu tu, pia tunalinda mazingira, maeneo tunayoishi pamoja na magonjwa. Na tukisema safety wanaitambua sana maeneo hayo ndio yasema mwanzoni, kwa sababu tunapoajiri mfanyakazi wetu, kitu cha kwanza sisi hatutaki mfanyakazi anayeugua kazini. Kwa hiyo tunampima kabla hajaingia kazini. Pia tutampima baada ya mwaka mmoja akiwa kazini. Vile vile ikitokea mfanyakazi akasema bwana, siwezi kuendelea na Nguvumoja Security Services, au mkataba umekwisha, au amesema anaenda kusoma, pia tutampima afya yake. Tunapima kwa sababu gani? Tunataka tuhakikishe mfanyakazi tulivyompokea ana afya bora, anaweza kufanya kazi, na anapotoka ndani ya Security Services kule anapoelekea pia anaelekea akiwa na afya yake ile ile, kwa sababu kumetokea magonjwa mbalimbali, kunatokea tahadhari mbalimbali ambazo mtu hawezi kujua, je, hizi nilizipata nikiwa kazini au nilizipata nilipokuwa napita pita katika mihangaiko yangu ya kila siku. Na kingine tunachoangalia ni mazingira. Mazingira tunayofanya kazi tunataka yawe safi. Tunaangalia personal hygiene ya mtu mwenyewe, uvaaji wake, chakula chake anachotumia kila siku, pia tunazingatia sana. Pia katika masuala yetu ya kazi ninalinda sana afya za mfanyakazi wetu. Kwa hiyo tumejikita kumpa mfanyakazi vifaa bora vya eneo lake la kazi, na tunampa elimu sahihi ya jinsi ya kutumia vile vifaa, na pia utunzaji wa vifaa ni jukumu la mfanyakazi kuhakikisha kile kifaa kinabaki katika hali nzuri.
Jina naitwa Jacob Ongeli Zakaria, ni mfanyakazi wa kampuni ya Nguvumoja Security Services na cheo changu ni contract manager wa kampuni hii katika mgodi wa Buckreef Gold Company. Na ningependa nielezee mambo machache. Jambo la kwanza ambalo ningependa kuelezea ni sisi kama Nguvumoja namna gani tunawapata vijana wetu ambao tunafanya nao kazi katika kampuni hii. Jambo la kwanza tunahakikisha kwamba tunapata vijana ambao ni waadilifu, wazuri na waaminifu kutoka kule wanakotoka katika makazi ya kawaida. Kwa hiyo kabla ya kuwaajiri tunahakikisha kwamba tunafanya vetting ya uhakika, na hii vetting inakwenda mpaka majumbani kwa hawa vijana wanakotoka, na baada ya kujiridhisha basi kwa wale waliotuma maombi, baada ya kuwa tumejiridhisha nao, tunakwenda katika hatua nyingine. Hatua ya pili ambayo tunaichukua sisi kama Nguvumoja ni kuhakikisha kwamba tunaajiri vijana wenye sifa, kwanza waliopitia JKT, lakini waliopitia mgambo, lakini pia kwa sababu ni kampuni ya kizalendo ya Kitanzania haibagui watu wote, tunaajiri hata watu ambao ni raia wa kawaida. Na kwa hawa raia wa kawaida ni wale ambao wana taaluma za kutosha, waaminifu, ambao pia wanaweza wakaisaidia kampuni hii kuweza kusonga mbele.
Kwanza huwa tunatangaza ajira, na ajira zetu tukitangaza huwa ni za wazi. Mtu ataleta maombi kulingana na sifa na vigezo ambavyo tunakuwa tunavihitaji. Tunaanza kuajiri kuanzia darasa la 7, kidato cha 4, kidato cha 6, diploma, degree na kuendelea kulingana na uhitaji na utaalamu unaotakiwa. Lakini tunaajiri hasa, tunabezi kwa watu ambao wamepita mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa, vijana waliomaliza mafunzo ya JKT na kuhitimu, maana yake akapata cheti. Lakini tunachukua watu ambao wamehitimu jeshi la mgambo, jeshi la akiba. Lakini pia tunachukua wastaafu kutoka vyombo mbalimbali vya ulinzi, wananchi, jeshi la polisi, jeshi la magereza, zimamoto na wengineo, ili hali tu awe ameondoka vizuri, ameagwa vizuri na amekuja na hati zake za utumishi kutoka kwenye hivyo vyombo, basi tutamwajiri. Lakini pia asiwe amezidi umri wa miaka 55. Lakini pia kwa hawa ambao wametokea katika hivi vyombo vingine, kwa mfano Jeshi la Kujenga Taifa pamoja na Jeshi la Akiba, asiwe na umri chini ya miaka 18. Nguvumoja haina ubaguzi kwenye kuajiri. Kila ambaye ana sifa na kila ambaye anastahili Basi atapata ajira katika kampuni hii ya Nguvu Moja.
Jina anaitwa Desdeli Steven Kabela, ni Operation Manager Nguvu Moja. Hivi sasa tunakwenda kuzungumzia kwa ufupi vikundi na huduma ambazo Nguvu Moja tunatoa ni huduma gani na tunatoa katika maeneo gani. Kwanza, Nguvu Moja tumejikita kwenye maeneo ya migodi ambayo tuna aina tofauti tofauti za huduma za kiaskari ambazo tunatoa. Huduma ya kwanza ni ya askari wa kawaida ambao hawa wanaitwa static security guard. Hawa static security guard ni wale askari wa kawaida kabisa ambao wanatoa huduma magetini, wanatoa huduma kwenye vituo maalum ambao sio askari wa kuhamahama. Lakini tuna huduma nyingine ya askari RRU ambao ni Rapid Response Unit, ambayo kazi yao wanafanya kazi za kuatendi matukio kwenye viwanda ambavyo hasa hasa migodini. Kazi yao ni kuatendi haya matukio pale ambapo kunakuwa kuna changamoto ya uvamizi au changamoto ya aina yoyote. Aina ya tatu ni askari au kuangalia maalum kabisa kwenye hizo skrini kwa kutumia hizo kamera ambazo mteja husika ambao kama ni mgodi anakuwa anazitumia. Kwa hiyo kiufupi tumejikita kwenye hayo maswala kwa ufasaha kabisa, tunaweza kutoa hizo huduma